Na tukisonga mbele ni kwamba Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu ametangaza hatma ya wanafunzi zaidi ya 2000 ambao walikosa kufanya mtihani yao ya darasa la 8 KCPE mwaka jana. Machogu alisema kwamba awali walikuwa wamepanga wanafunzi hao kukalia mtihani huo kabla ya Januari, lakini haikuwezekana. Alisema kuwa watakubaliwa kujiunga na shule ya sekondari licha ya kutofanya mtihani wa KCPE na kuhitajika kukalia mtihani hiyo ya kufuzu baadaye, huku watahiniwa wenzao waliopata matokeo wakijiandaa kujiunga na kidato cha kwanza kuanzia wiki ijayo. Hata hivyo, kulingana na Machogu, watahiniwa 3685 walikosa kukalia mtihani wa KCSE mwaka jana licha ya serikali kulipia gharama ya mtihani huo na kutaka uchunguzi wa haraka kufanywa kuhusiana na swala hilo.
I'm concerned with the number that failed to sit the examination, as it could point to a situation where some schools could be inflating the figures of registered candidates to meet the minimum threshold of 30 candidates required to be enlisted at an examination center. Although there could be more reasons for the missing candidates, any misrepresentation of figures could imply a wastage of public funds in the government pays examination fees for candidates based on the data submitted by schools. I therefore direct the relevant Directorate of Quality Assurance to work with the Kenya National Examination Council to investigate the 3,685 candidates who failed to sit the 2023 KCSE examination.